العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري.
Bismillahi rahmani rahim.
نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز.
Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa somo la mirathi, karibu tena katika jukwaa letu hili, na leo tutazungumzia kuhusu alhajb, yaani kuzuiana au uzuiaji au kuzuia. Yote hayo yanakubalika. Mlango huu kusema kweli ni muhimu sana, kwani wanavyuoni na wataalam wa fani hii ya mirathi wanasema ni haramu kwa mtu ambaye hajui alhajb kutoa fatwa katika masala ya mirathi, yaani kurithisha au kujibu lolote kuhusu mirathi. Sababu ni kwamba usipojua nani anamzuia nani, basi huenda ukamnyima anayestahiki kupewa au ukampa anayestahiki kunyimwa. Basi tukirejea nyuma, utakumbuka ndugu msikilizaji kwamba tulizungumzia warithi wote ambao kwamba wanamrithi marehemu, yaani warithi watarajiwa, potential ones. Tukabainisha orodha ya warithi wote ambao wamepangiwa mafungu maalumu na sheria. Tukasema hawa ndio kwanza wanaorithishwa haki zao, na kitakachosalia na kubakia watapewa wengineo ambao wao hujulikanwa kama ni asaba. Na kama kutakuwa hakuna chochote kilichobakia, basi wao hawatopata kitu. Sasa ndugu msikilizaji, iwapo umeelewa hayo, unapaswa kuelewa na kuzingatia kila unapofikiria au unapotaka kumrithisha mrithi, asijiulize huyu hakuna anayemzuia na kurithi, na kama anarithi, je, hakuna anayempunguzia fungu lake la mirathi? Kwa mfano, mume alikuwa anapata nusu ya mali kama maiti hakuacha mtoto, lakini itapungua haki yake ya kupata nusu na atapata robo iwapo marehemu ameacha mtoto wake. Mfano huu, ndugu msikilizaji, utagundua kwamba mrithi anaweza katika hali fulani kuwa na fungu kubwa na katika hali nyingine kuwa na fungu dogo. Hichi kitendo cha kupunguziwa inaitwa al-hajb, hajbu nuqsan, yani kazuiliwa kidogo kupata fungu kubwa, lakini bado ana haki ya kurithi. Lakini kwa upande wa pili, iwapo mrithi amezuiliwa moja kwa moja, kwa mfano babu hukoseshwa mirathi kwa kuweko baba wa maiti, hii nayo ni kuzuiliwa na huitwa hajbul hirman, yani kazuiliwa moja kwa moja, sio kwa kupunguziwa. Kwa ufupi, alhajmu imegawika sehemu mbili, hajmul hirmani wa hajbu nuqsan, kuzuiliwa moja kwa moja na kuzuiliwa kwa punguzo. Tukianza kuzungumzia hii hajbul hirman, yani kuzuiliwa kabisa kabisa, ni kwamba katika warithi ambao hawawezi kuzuiliwa kwa namna yote, yani moja kwa moja wasirithi, ni watu sita. Ni baba na mama na mume na mke na mtoto wa kiume wa marehemu na mtoto wa kike wa marehemu. Ndio kusema kwamba maiti akiacha baba, baba hakuna wa kumtoa katika mirathi. Akimwacha mama, mama hakuna kumtoa katika mirathi. Akiacha mume, mume hakuna wa kumtoa katika mirathi. Akiacha mke, mke hakuna kumzuia katika mirathi. Akiacha msichana, mtoto wa kike hakuna mtoto wa kike hakuna anayeweza kumtoa katika mirathi. Akiacha mtoto wa kiume vile vile hakuna anayeweza kumtoa mtoto huyu kwenye Mirathi. Ama warithi wengine tuliowataja huko nyuma wanaweza kuzuiliwa kabisa kabisa wasirithi moja kwa moja. Tufikie hapa, darasa linalokuja tutapambanua nani anamzuia nani kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.